Watu wanataka sasa waone muujiza wa kweli, hapana kuuziwa tena, kupoteza pesa. Yesu amelipa gharama tayari. Watu wanapona bure kwa jina la Yesu.
Umenijengea mazingira ya amani Yesu, umenijengea mazingira ya furaha, umekuwa nuru yangu na wokovu wangu, mlinzi wa kweli, Yesu.
Karibu sana wandugu wapenzi watazamaji wa Tanganyika TV Australia. Kwa majina naitwa Mile Denis Mulonda maarufu kama MDM UVP. Kwa leo ninawaletea habari njema sana, habari nzuri ya kufurahisha. Tuko na mgeni anatoka Tanzania ambaye ni Bishop Robert. Anakuja hapa kwetu Australia, anakuja kwenye conference kubwa sana na ataenda kwenye baadhi ya makanisa hapa kwetu Australia. Kwa hiyo kanisa la kwanza ambalo atakalofikia hii wiki ambayo tuko ndani itakuwa pale Victoria. Kwa watu wa Victoria, tafadhali sana tukutanane wote tariki 6 za mwezi wa 4 huu mwezi kwenye kanisa ambalo linaitwa Ebenezer Gospel Church ambalo linaongozwa na Pastor Papi Lomona. Kwa hiyo mkutano utaanza tariki 6 za mwezi wa 4 na itaanza na saa 4 za asubuhi mpaka saa 9 za jioni. Na baada ya hapo mkutano utaendelea tariki 7 za huu mwezi wa 4 na itaanza hizo hizo saa 4 za asubuhi mpaka saa 9 za jioni. Address na namba za simu utaziona hapo kwa chini. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana ambayo mmeipata watu wa Victoria, msiichezee. Baada ya hapo ataendelea na safari yake mpaka Shepparton. Shepparton ingali tu hapo hapo Victoria kwenye kanisa la Life Church Mooroopna ambalo linaongozwa na Pastor Jedeo Nyangela. Na conference itaanza tariki 13 mpaka tariki 14. Na conference yote hiyo hapo Shepparton itaanza na hizo hizo saa 9 za jioni. Kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana. Address ya hapo kwenye mkutano utakuwa utaiona hapo chini, namba za mchungaji pia utaziona hapo. Unaweza pia ukampigia uongee naye kama unahitaji maombi kutoka kwa Bishop Robert. Kwa hiyo wanaweza wakakuelekeza jinsi gani unaweza ukafanya. Na baada ya hapo Bishop ataelekea mpaka Adelaide ambayo ni South Australia, watu wa South Australia, watu wa Adelaide, na atafikia katika kanisa la Peniel Free Pentecostal Church ambayo inaongozwa na Apostle John Kombera. Watu wengi wanajua John Kombera ni moja kati ya jina kubwa sana hapo Adelaide. Na mkutano utaanza tariki 20 mpaka tariki 21. Kwa hiyo address ya hiyo kanisa iko hapo chini, na pia hata namba za Apostle John Kombera utaziona hapo chini.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa watu wa Sydney, Bishop Robert atakuwa Sydney tariki 27 na tariki 28. Na mkutano wa tariki 27 utaanza na saa 9 mpaka kuendelea. Na pia Jumapili ambayo itakuwa ni tariki 28, mkutano utaanza na saa 6:30 mpaka kuendelea. Na atafika katika kanisa la Christian Gospel Vision Church ambayo inaongozwa na Pastor Mbuto Anzuruni. Kwa watu wa Sydney, tukutane Sydney hizo tariki. Baada ya Bishop kumaliza conference yake ama mkutano wake hapa Sydney, ataelekea mpaka Brisbane. Na mkutano wa Brisbane utaanza tariki 4 za mwezi wa 5 mpaka tariki 5 za mwezi wa 5. Na atafika katika kanisa la Light Pentecostal Church ambayo inaongozwa na Pastor Jackson Bukuru. Address iko hapo na information zote na masaa, kila kitu kiko hapo. Shalom, shalom.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.